Wakati mwingine kuna dhaght, pressure ambayo mtu huipata kutokamana na yale mazingara anayokaa nayo, wale watu anaokaa na wao, anaoishi nao Muislamu ambaye yuko katika msimamo ya kisawasawa. Fahuwa yakhtalitu biman yatabaha bima'siyatin irtakabaha, utamkuta mara nyingine atangamana na watu ambao wajivuna na kujisifu kwa maasiya waliyofanya. Kwa mfano, amefanya maasiya ya zina, iwaje mbele za watu ajisifu kile alichokifanya katika uchafu au maasi yote mengine. Kwa hili jambo ikiwa mtu akaa alisikia kila wakati, huyu ajisifu amefanya uchafu huyu, huyu ajisifu amefanya uchafu huu, mwisho katika moyo wake hupata ususuavu, akaona ni kama mambo ya kawaida haya. Na miongoni mwa sababu kuwa Muislamu aamrishwa kufanya hijra kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu, miongoni mwa sababu ni kama mfano huu, sababu ukiishi na wao utakuwa kila siku wayaona yale maasi na machafu mpaka mwisho yawa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo wale unaotangamana na wao waweza kuwa ni sababu ya pressure ya kukuelekeza wewe katika kurudi nyuma na kuacha misimamo yako. Wa akharu yatarannamu bi alhani ughniya, atangamana na wengine. Kwa mfano, mtu amekaa aimba, hata akikaa peke yake aimba nyimbo mbalimbali. Wa thalithun yudakhinu, na mwingine huyu avuta sigara ama avuta bangi ama avuta shisha, amekaa na wao tu. Warabi'un yaqra'u majallatan majina, na mwingine amekaa asoma majalla hizi magazine za upuzi tu ambazo hakuna faida yoyote ndani yake. Wa khamisun lisanuhu yaghtabu wa yasubbu wa yastahzi'u bilmu'minin, na mwingine ulimi wake daima wasengenya, akikaa amsikia asengenya, atusi watu, afanye istihzaa na watu, afanye istihzaa na waumini. فإذا حضر مجلسا أو دعوة أو وليمة, na anapokwenda kuhudhuria katika uwalishi, pengine amealikwa kwenye harusi, chakula, wajada almunkarat, pale ndani akutana na munkarat. Haya mambo baadhi ya watu watangamana nayo kila siku, au na mambo ya munkar. Kwa mfano, wamefika pale kumewekwa ngoma, yapigwa ngoma pale, pengine katika harusi wanawake na wanaume wamo pamoja mle ndani. Mambo kama haya, kuna baadhi ya watu ambao wako katika misimamo ya sawasawa, lakini wakatangamana nayo haya mambo. ووجد أحاديث التجارة والوظيفة والأموال والاستثمارات ومشكلات الدنيا وغيرها من الأمور التي تعمق حب الدنيا في القلب. Katika mikao kama hiyo pia apata watu wana mazungumzo ya mabiashara, kazi mbalimbali, mali, namna ya kutengeneza senti, mashakili ya kidunia na mengineyo katika mambo ambayo hupanda na kuyafanya yakakita mizizi au kulifanya jambo hili likakita mizizi la kuipenda dunia ndani ya moyo.
Hawa ndio anaotangamana nao watu ambao ni imma ni wa maasiya, imma ni watu ambao wamsukuma katika kuipenda dunia. Fayaqsu alqalb, bila shaka kinachofuata natija ni kuwa ule moyo utakuwa msusuavu, moyo wa mgumu. Kila masiku yakienda ule moyo wabadilika. Yatembea na watu, akiwasikia watu, wasikia watu wajisifu na magari, wajisifu na majumba, wajisifu na mambo ya pesa, na enda ikawa ni mwizi, mwizi haswa, pengine amtapeli huyu amtapeli yule, kisha tembea na magari makubwa makubwa, lakini akikaa na yeye ajisifu, mwisho mtu huathirika. Kwa hivyo moyo wa mgumu, wayatarajau an iltizamihi wa salahihi, wamwona moja kwa moja arudi nyuma pole pole kutokamana na misimamo yake. Kisasa alikuwa akisikia adhana aenda msikitini kuswali, lakini asikia adhana, ngoja kidogo bwana, una haraka gani? Kwani wewe ni imamu? Ndio, basi adhini wewe. Na haraka kweli kweli bwana, ngoja. Sasa pole pole arudi nyuma, arudi nyuma, mwisho akosa takbiratul ihram, mwisho mpaka mwisho ile swala aiswali kwa kuchelewa, mwisho swala aiwacha kabisa. Inaanza vipi? Yule uliyetangamana naye. Wa idha ibtuliya bimalin, na ikiwa amepata mtihani wa kuwa na mali, au zaujatin dhaifatil iman, au mke ambaye ana imani dhaifu, na hili pia laweza kuchangia, au auladin mithl ummihim, au akapata watoto kama mama yao, bimaana mama yao imani yake dhaifu na watoto pia wakamfuata mama kama yule. Walam yastati' athabat, kisha akashindwa kubakia imara, tarajaa wa taraka as-salah wal-istiqama. Mtu kama huyu utamwona amerudi nyuma, amewacha kule kutengenea kwake na misimamo ya kusimama katika mstari wa sawa, arudi nyuma na kuacha ile haki aliyokuwa nayo. Wa idha ikhtalata ma'a aqaribihi wa jiranihi wa zumalaihi fil amal, na upande mwingine akitangamana na jamaa zake na majirani zake na wenzake wanaofanya kazi pamoja, wajada alkalimat aljarihati wasukhriyati aldhahira walmubattina ووجد النصائح التي تصده عن التزامه. Huku apewa maneno yenye kumjeruhi na kumtia dhiki na istihza. Do, naona bwana hiyo kanzu yako fupi namna hiyo, wenda wapi kulima? Mwenzake wa kazini ama amwangalia, ya nini bwana, na kuweka ndevu na kujizeesha bwana mapema, na yeye bado mtoto. Anakusema kwa kama wale jamaa walioko katika nchi za Uingereza na Umarekani, jamaa akiwa yenda kuswali, Pakistani nini wewe? Yani wachukulia kama hii swala ni ya Pakistani tukule. So you're a Pak, yeah? You're a Pak, yeah? Sasa wewe waona si afadhali nchelewe Pak yani Mpakistani yani. Ona waambiana hivyo. Mimi nishasikia hayo watu wakiambiana. Hapa kulikuja na majirani kutoka huko. Watoto Allah yahdihim. Wenzao wakiambia twende tukaswali, kwa kiwaambia hivyo. Yani kwa ni mimi mpake yani niende msikitini mapema mapema bwana. Sasa ile pressure anayoipata mtu kwa kusikia maneno kama haya ya istihza na nini, alafu nasaha anazozipata ni kinyume na misimamo ya kisasa. Ya nini bwana? Watakia nini wewe? Swali swali tu kila wakati bwana. Alafu funga juma moja, sijui funga sita, sita somo ya wazee bwana. Wewe ushamaliza Ramadhani tosha. Mimi nafunga Jumatatu na tena na Jumatatu na Alhamisi, hiyo fungwa na wale washaritaya. Ndio maana wakaa nyumbani tu. Wewe bwana uko bado kijana. Maneno kama hayo yapata ya kejeli na nasaha ovu kama hizo zipata.
Au akufanye ujione hakuna faida ya kile kitu unachokifanya. Kama kwa mfano, kijana aenda kutafuta ilmu ya kisheria, na hili nalitaja kwa sababu hata sisi pia litupata. Wakati wewe enda kusoma, sema unataka kusafiri nchi nyingine kwenda kusoma dini, utapata watu katika familia yako watakuja wakuulize, alafu ukimaliza kusoma utafanya nini? Swali kama haya. Utakuwa ustadhi eh? Umeona yule maalim pale, utakuwa kama yule. Na maalim hapa wana taabu kweli kweli. Ukimwangalia maskini yuko hivi, mara mchinjaji, mara shakuwa hivi, mara fuga kuku, mara tabu tupu. Sasa jamaa piga mahesabu, mimi niwe kama yule. Hapa si nchi, kuna nchi ambazo mtu kwa mfano ana cheo hicho yuko juu sana. Naseme kenda nchi za Kiarabu tofauti, lakini kwetu tofauti. Sasa mtu akitizama ambiwa, angalia watakia nini bwana? Na haswa akiwa yuenda kusoma mahali hakuna shahada, utapata tabu zaidi mara 10 ya vile anavyopata yule anayekwenda. Afadhali yule yuenda zake Madina, ataambiwa mtu Madina mara kimaliza ana shahada yake, aweza kuifanyia kazi yoyote. Kilimwambia mimi nenda zangu Yemen bwana kusoma, tusoma msikitini chini ya miti hivi nini, hakuna kwenye majabali. Alafu ukimaliza upewa nini? Upewi kitu, hakuna shahada. Mwanzo hata wale waliosoma dini pia kuna wengine wakakudharau kwa kuwa wewe huna shahada. Na upande mwingine sasa wakakwambia, alafu utafanya kazi gani? Wewe wafikiria huu ulimwengu wa sasa waweza kufanya kitu bila ya shahada, wakati babake hakusoma skuli. Huyo anayesema hivyo, babake mzaa yeye hakusoma skuli wala hakusoma madrasa, pengine hana elimu yoyote, illiterate, na anamlea yeye mpaka mkubwa mkubwa. Ana mfano hapa hivi. Niwaulize swali, nyinyi mwamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Mwamdhania vipi ampe riziki kafiri, amfanye kafiri katika hii dunia amefungukiwa, kisha hafidhul Qur'an amtie dhiki? Akili zenu nzima nyinyi. Ati alihifadhi Qur'an, akaisoma dini ya Allah, akamtii Allah na mtume wake, apate tabu, upate raha, wewe una wazimu. Fama dhannukum bi rabbil alamin, nyi mnadhana gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ukamwona kijana atiwa dhiki na maneno kama haya, kisha alafu kisha alafu. Lakini nawaambieni kitu kimoja, mtu asikuhofishe kabisa katika mlango wa riziki ambao Allah ametoa dhamana, kwa sababu hata huyo anayekuzungumzia maneno kama hayo, yeye mwenyewe hana nguvu za kujipa riziki isipokuwa atakapomfungulia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asikutishe na jambo ambalo Allah tayari ashatoa nini dhamana, guarantee, hufi wewe mpaka umalize riziki yako. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, sisi hatukuombi wewe utoe riziki, sisi ndio tunaokuruzuku.